Moja kati ya stori zilizotengeneza vichwa vya habari wiki iliyopita ni tukio hili la Diamond Platnumz alipokuwa Dodoma, wakati amekwenda kutembelea moja kati ya maduka ya Airtel. Shabiki alipoinyakua ama alipoipokonya kofia yake aliyokuwa ameivaa akageuka hapo, ni kitu ambacho kilitokea kwa haraka sana na mlinzi wake akawa ameshindwa kucontrol hiyo. Tuliona video zilizofuata ambapo Diamond alilalamika sana kuhusiana na kuibiwa kwa kofia hiyo, lakini baadaye walinzi hasasa wa kule Dodoma walipambana mpaka kofia hiyo ikawa imepatikana. Watu wakawa wanajiuliza hiyo kofia ina thamani gani mpaka Diamond alalamike kiasi hicho. Sasa Harmonize anaonekana kumpiga dongo Diamond Platnumz kutokana na tukio hilo, na hii ni baada ya kuwa ameweka hii hapa video ambayo inamuonesha alipokuwa kule Kahama Jumamosi hii, na shangwe la mashabiki wakimshangilia kwa nguvu kweli kweli, watu wamejaa hapa, na yeye mwenyewe vile vile amevaa kofia. Sasa katika hiyo video akawa amewekea maneno "No one can steal your cap when they real loves you", akaweka emoji ya kucheka kwamba hakuna mtu anayeweza kukuibia kofia yako kama wanakupenda kikweli kweli. There you have it. Nani hapa imemlenga hii? Itakuwa ni Diamond Platnumz ambaye ndo hivyo kofia yake ilipokonywa, ilinyakuliwa huko Dodoma, lakini yeye anasema kwamba hakuna mtu ambaye anaweza kuibia kofia yako kama wanakupenda kweli kweli. Hii sio mara ya kwanza kwa Harmonize kumchokoza hivi Diamond Platnumz kwa maneno kama haya, lakini kama ambavyo wanasema wakati mwingine ni game tu kuchangamsha genge na nothing serious. Hebu niambie una mtazamo gani kuhusiana na kauli hii ya Harmonize kwa Diamond Platnumz? Unahisi ni kitu ambacho labda Diamond kinaweza kikamkera au ni kama ambavyo nimesema kuchangamsha genge? Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.